Tumeonyesha miarobaini ya matatizo ya Tanzania walionayo. Kwa mfano magonjwa, jinsi ambavyo watu unaweza ukawapima wagonjwa wa moyo wakiwa vijijini, lakini mashine ziko mjini, sio lazima uwe na madaktari kule. Kuna kwa mfano hapo tuna mashine ya luku ya maji, luku ya maji baadaye luku ya umeme tu, na jinsi ya kupata vitu vingi sana. Karibu, tunawakaribisha watu wote waje waangalie.
Pengine unaweza ukazungumziaje changamoto mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi, na pengine kwa maoni yako, kwa sababu nawe ni mdau wa maendeleo wa hilo.
Mabadiliko ya tabia nchi yapo.
Ndio.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana nayo. Sio kwamba tubweteke tukae tubweteke. Kwenye tatizo lolote lile linaleta lazima liwe na ufunguzi, na ndio maana St. Joseph ipo kwa ajili ya kusaidia hiyo. Na sasa hivi tunawakaribisha watu. Kwanza St. Joseph sasa hivi nafikiri itakuwa chuo cha kwanza ambacho kati ya wanafunzi wanne, kwenye wanafunzi wanne mwanafunzi mmoja atakuwa sponsored na St. Joseph. Kwa hiyo sasa hivi tunaleta mwarobaini wa wanafunzi kuogopa kwenda kusoma sayansi kusudi waje waweze kusoma sayansi. Pili, juzi juzi tumetoa ofa ya kwamba wanafunzi wote 10 bora katika sayansi tutawasomesha bure kwa miaka 5. Akija medicine atakuwa miaka 5, akiwa ni engineer miaka 4.
Tunaona science ni chachu kubwa ya kuleta mabadiliko ya tabia nchi, hususan watu wakielimishwa vizuri namna ya kutunza mazingira yao. Pengine sasa kwa wanafunzi wanaohitimu, kuna watu wengi ambao wanahitimu vyuo na wanajenga mindset ya kuajiriwa. Chuo cha St. Joseph kinasemaje pale?
Chuo cha St. Joseph kinapinga vikali watu wanafunzi kwenda shule na kuangalia masuala ya kuajiriwa.
Hii ni online.
Kinataka kutengeneza watu wanaoajiri.
Nitakuja
Hata hii vitu tunavyoviona hivi, changamoto zote, vitu vyote tunavyoviona hapa vilianza kama wanafunzi. Wanafunzi waligundua, kwa nini sisi wa Tanzania tusigundue? Na ndio maana umeona kwenye bana letu. Na sio hiyo tu, na kukaribisha siku ambayo Mheshimiwa Waziri wa Elimu atakuja kufungua kituo chetu cha innovation, mtaziona, ndio mtakapoona kwamba St. Joseph tunafanya kazi kweli kweli, sio mchezo.
Wewe unaishi na vijana kwa muda mrefu. Kwa mwisho, kwa kumalizia tu, una maneno yapi ambayo unaweza kuhamasisha vijana? Kwa sababu mara nyingi tunaona vijana wengi wanakuelewa na wanakuwa kufuata sana nyendo zako.
Tatizo kubwa ni vijana kwamba lazima mzazi kwanza, tuanze na mzazi. Mzazi kama una pesa unaweza ukasomesha mtoto. Na mimi ni mtoto wa maskini lakini nisoma. Kikubwa ni kwamba kuhakikisha mtoto anajiweka jitihada, apasi. Na akipasi, nani opportunities zipo za kuweza kupata scholarship. Na kwa mfano kama anasoma science na akapasi, atakuja St. Joseph atasoma bure tu, atasoma bure. Kwa hiyo ni hivi ndivyo vitu ambavyo naziona changamoto ni sasa hivi wanasema vyuma vimekaza, hakuna pesa, lakini kuna mbadala. Na hata kwenye mazingira, unazungumza mazingira. Sasa sisi tumwambie Mwenyezi Mungu kwamba asilete mvua ama asilete majanga. Majanga yaache hapo. Kazi yetu sisi sasa ni kuhakikisha tunakabili hayo majanga.